Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa, wakufunzi, viongozi wa serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama viongozi wa serikali ya wanafunzi pamoja na wanafunzi, dhamira yetu kuu ni kuhakikisha kila mmoja anatimiza wajibu wake na anafanikiwa pindi anapokuwa hapa chuoni. Lakini tukasema kwamba ili mtu aweze kufanikiwa, mwanafunzi aweze kufanikiwa katika chuo chetu, sisi kama viongozi tuna wajibu wa kuhakikisha anatimiza wajibu wake na anafanikiwa kwa kupitia mambo makuu mawili ya msingi. Kitu cha kwanza ni kumhamasisha yule mtu atambue kwa nini yuko hapa na kwa nini anatakiwa atimize wajibu wake ili afanikiwe katika masomo yake. Hicho ndio kitu cha kwanza tulichojikita nacho sisi kama viongozi wa serikali ya wanafunzi katika mwaka wa masomo 21/22. Kitu cha pili tulichojikita nacho sisi kama viongozi wa serikali ya wanafunzi ni kuhakikisha kila mwanafunzi anayekuja katika chuo cha Maendeleo ya Jamii Ufundi Misungwi anakuwa na nidhamu. Nidhamu imegawanyika katika maeneo makuu mawili. Kuna nidhamu ya unachokifanya wewe na nidhamu ya kwako binafsi. Tunaposema nidhamu ya kwako binafsi ni jinsi unavyobehave kwa watu, nini unatakiwa ufanye, wapi ulipo, kwa nini uko hapo ulipo. Lakini kitu kingine ni kuweka vionjo kwa kila kitu unachokifanya. Wenzetu wa Nyakyusa wanaita showbiz. Unaweka vionjo gani kwa kila kitu unachokifanya wewe? Nini ulicho nacho? Unakiongezea vipi thamani? Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko mwanachuo? Kwa hivyo ndio vitu ambavyo sisi kama serikali ya wanafunzi katika mwaka wa masomo 21/22 tumejikita navyo ili kuhakikisha kila mwanafunzi anayekuja hapa anafanikiwa. Kupitia ukisoma hili bango chini wameandika Home of an Engineers. Huwezi kuwa engineer kama hujazingatia hayo mambo pindi unapokuwa hapa Misungwi. Ukisoma katika historia chuo chetu kimeanzishwa mwaka 1982, maanake mwakani tunaadhimisha miaka 40 ya chuo chetu. Hivyo wewe sio wa kwanza na hutakuwa wa mwisho. Unachotakiwa kukifanya ni wewe unakitendea nini chuo na unakumbukwa vipi utapokuwa hapa. Kwa kuyasema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru na narudisha mic.